Bado ni madogo, ungepiga mazuri zaidi.
Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa kifupi, tuna somo lenye kichwa kinachosema maombi mekundu ya kukabiliana na hatari ya mwezi wa 10.
Yes.
Maombi mekundu ya kukabiliana na hatari ya mwezi wa 10.
Amen.
Kitabu kile cha Luka sura ya 22 na mstari wa 44, naomba tusome, kifuatiwa na kitabu cha Ufunuo sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura 22 na mstari wake 44, na inasoma kwa jina lake Yesu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Amina.
Rudia tena.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura 22 na mstari 44, ninarudia kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Huyu ni Yesu Kristo akiwa anaelekea mwishoni kutimiza maono yake na kulifikisha kusudi lake la msalaba.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Kabla hajakaribia hatua ya kukutana na msalaba, alikuwa katika hali ya kuomba, na mwandishi anasema yakawa yanaonekana matone ya damu yakimtiririka na kudondoka chini.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Na hii ilikuwa ni alama ya maombi ya rangi nyekundu.
Amen.
Maombi yana rangi zake.
Sawa.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kuna maombi meusi ambayo maombi haya ni ya kuleta giza kwa maadui.
Amina. Yes.
Kuna maombi mekundu, ni maombi ya ukombozi.
Amina. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Taifa lolote duniani katika kujipatia uhuru walimwaga damu.
Yes. Amen. Amina.
Ni mataifa machache ambao walifanya suluhisho tu na kupewa uhuru bila umwagaji wa damu.
Yes. Amen.
Ili kurudishiwa mamlaka na kutawala, manake ilikuwepo kumwaga damu.
Yes. Amina.
Na tokea kanisa la Edeni na lenyewe kulirudishia mamlaka ambayo Adamu aliipoteza, iligharimu kumwaga damu ambayo Mungu alimchinja mwanakondoo ili amtengenezee Adamu vazi la ngozi.
Sawa. Ehe. Amina. Amen.
Ili ngozi ipatikane sharti damu imwagike.
Ni kweli? Yes.
Na katika Agano Jipya ukombozi wa kanisa ulipaswa kumwaga damu.
Amen. Amina.
Na haya yalikuwa ni maombi ya ukombozi, yanaitwa maombi ya rangi nyekundu.
Amen. Amina.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Kati ya hatari ya mwezi wa 10, nambari 10 inaonekana ikisimamia amri 10 za Mwenyezi Mungu ambazo Musa alipokuwa anakabidhiwa katika mlima wa maombi.
Sawa. Ehe. Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Akapewa amri 10 kama agano.
Amina.
Lakini katika maandiko matakatifu tunaona
Yes.
yule joka mwenye vichwa 7 na pembe 10 ana rangi nyekundu,
Amen. Yes.
na anaye mnyama pia ambaye mwenye rangi nyekundu na yeye mwenye vichwa 7 na pembe 10, ikionesha ya kwamba ni makafara, vita na maagano.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amina.
Kitabu kile nyoka huyu akiwakilisha Ibilisi, ni Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 3, Na mnyama huyu ambaye ndiye aliyekalia maagano.
Yes. Yes.
Ni Ufunuo sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 3, ninasoma kwa jina la Yesu.
So.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu.
Ndiyo. Ehe.
Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Ndiyo.
Na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Ndiyo.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza. Akaja mmoja wa wale malaika 7 mwenye vitasa 7.
Ndiyo.
Akanena nami akisema, njoo huku.
Ehe. Ndiyo.
Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Ndiyo.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
naye mwanamke huyu alikuwa amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Na huyu mnyama aliyekuwa amebeba mwanamke huyu ana vichwa 7 na pembe 10.
Mstari wa 4.
Endelea.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Naye alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau ikiwakilisha ufalme, na rangi nyekundu ikiwakilisha hatari au vita.
na nyekundu,
Amen.
Amepambwa kwa dhahabu
Naye alipambwa kwa dhahabu
na kito cha thamani na lulu.
na vito vya thamani kubwa na lulu.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Na yeye tena alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake,
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
kikombe kimejaa machukizo na machafu yote ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Jina hili la siri, Babeli Mkuu, mama wa machukizo yote ya nchi.
Amen.
Endelea.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na damu ya mashahidi wa Yesu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Ehe.
Na yule mwanamke akaniambia, na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
Ehe. Ndiyo.
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye.
Ehe. Kamata sasa breki pale. Rudi sura ya 13 na mstari wake wa 7.
Sura ya 13 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
na kuwashinda.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amen.
Mwanamke huyu yuko jangwani na ameketi juu ya mnyama mwekundu.
Yes. Amen. Amina.
Si rahisi kukutana na mnyama mwenye rangi nyekundu.
Yes.
Unapoona rangi nyekundu katika maono, inawakilisha aidha vita, aidha umwagaji wa damu, ama kafara,
Amen. Sawa. Ehe. Yes.
ama mazindiko.
Amen. Yes.
Kwa nini ilimlazimu Yesu afanye maombi ya rangi nyekundu?
Amen.
Maombi haya ilikuwa ni alama ya kisasi.
Amina.
Alishaona kifo chake kitakuwa ni cha kumwaga damu kwa ajili ya kukomboa wa kanisa
Ehe. Amina.
na kulitakasa.
Yes.
Lakini wako watakaohusika, na hawa watu ni wabaya, na wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya ubaya.
Ndio. Amen.
Asema hawa wanaonichagulia kifo cha namna hii, wakidhani ya kwamba wananikomoa, ninaomba kabla mimi sijaingia kwenye huu mtego wa kifo hiki, wao wenyewe waninaswe wenyewe na kukata moto.
Ehe. Yes. Ndio. Hey. Amen. Yes.
Mabaya wanayonipangia yawarudie wenyewe.
Amina.
Mnyama huyu ana pembe 10 na vichwa 7.
Yes. Amen.
Nambari 7 ikiwakilisha siku 7 za wiki, lakini wakati mwingine inawakilisha roho 7 za shetani.
Amina.
Yule joka na yeye ana vichwa 7 na pembe 10.
Yes.
Manake kila kichwa kimoja kina mapambano ndani ya siku moja.
Amina.
Kugonga kisigino cha watu wanaoiziendea hatima zao. Kutoka siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili.
Yes.
Ni siku ipi ambayo imefunguliwa mlango wazi?
Yes.
Inayoweza kupitisha mafanikio yako yanayoambatana na hatima yako?
Jiulize.
Kuna vita na kuna hatari.
ipo Ndio.
Shetani ameweka watu ambao wanaapa kwa viapo vya damu kuliko ufanikiwe ni bora wafe.
Kabisa kabisa.
Ni bora damu zao, uhai wao utoke. Na uhai unaishi kwenye damu nyekundu.
Yes.
Na kama wewe umeshaingizwa kwenye maagano ya huyu joka mwekundu na huyu mnyama mwekundu, hata kuitika amina itakuwa ni shida. Kwa sababu umegandamizwa.
Ndio.
Sema amina ya radi.
Amen.
Utakuta kila kitu kinakuwa kizito kwa sababu umeshikiliwa.
Ndio.
Leo tunataka kufanya maombi ya farasi mwekundu kuhakikisha tunakuchomoa, tunafanya vita kuhakikisha tunakutoa kwenye maagano ya huyu joka na yule mnyama. Siku zote 7 tunazikomboa. Na we mwenyewe malango yatafunguka ya siku 7 ili mpenyo wa maisha yako upate kuonekana.
Hallelujah.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu.
Shetani akiwa anagawa madaraka kupitia mnyama mwekundu.
ndio
Na mnyama huyu amekaliwa na mwanamke.
Yes.
Wanaume wote udhaifu wao uko kwa mwanamke.
Kabisa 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 kabisa.
Na ndio maana lugha iliyowatawala ni mama.
ndio
Akijikwaa mama yangu. Akikutana na hatari mama. Kwa sababu ni uzao wa mwanamke.
Yes.
Na huyu nyoka alipewa mamlaka ya kufanya vita na uzao wa mwanamke. Augonge kisigino, hakuna kupiga hatua.
Amen.
Yes.
Shetani ameshindwa Shetani ameshindwa Lakini ndani ya siku 10 tutakupa mafuta maalum leo kuhakikisha ya kwamba unachomoka kwa huyu joka na huyu mnyama.
kwa jina la Yesu. kwa jina lake Yesu. wewe Tangazo, tangazo. Hey.
Na wale walioapa kwa viapo vya damu kuhakikisha ya kwamba kile kile walichokichagua ndicho kitawatafuna.
ndio
Kikombe kile kile walichokuchanganyishia na wao watachanganyishiwa maradufu.
kile kile Hey.
Kitabu kile cha Zekaria 1 na mstari wa 8.
Kitabu cha Zekaria sura ya kwanza na mstari wake wa 8, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Naliona wakati wa usiku, na tazama, mtu amepanda farasi mwekundu, akasimama kati ya miadasi iliyokuwa mahali penye uvuli, na nyuma yake walikuwapo farasi wengine wekundu na wa rangi ya kijivujivu na weupe.
ndio, ndio Ndio.
Yes.
Kamata breki pale. Leo tunashughulika na farasi mwekundu.
Hapo hapo.
Vita hii ya siku 10 itakuwa ni vita ya kupambana ukiwa juu ya farasi mwekundu.
Amen.
Na hiki ni chombo maalumu.
Wewe
popote utakapoingia ni vita umetangaza na ushindi uko juu yako.
Amen.
Amina ya radi na Yesu akubariki.
Amen.
Ungepiga amina nyingine ambayo ni nzito zaidi.
Amina.
Mwezi wa 10. Nambari 10 ni namba ya hatari.
Amina. Yes.
Kuliko jinsi ambavyo watu wanavyodhania.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atusaidie zaidi.
Amina zaidi.
Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 13.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 13.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Naye amevikwa vazi lililochinjwa katika damu.
Ndiyo. Limechinjwa kwenye damu.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 19 na mstari wake wa 13. Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu.
Ehe. Ehe. Vazi lililochovywa katika damu.
Na jina lake aitwa,
Na jina lake anaitwa Anaitwa Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Amen.
Yohana anamuona Kristo akiwa katika hatua ya ukombozi.
Amen. Amina.
Adui wa Kristo alikuwa ni Yuda Iskariot. Na ndiye aliyeingia mapatano ya vipande 30 vya kumuuza Kristo.
Yes. Amen.
Ili akauawe. Na Yesu alipoingia kufanya maombi ya matone ya damu, ama maombi mekundu, aliomba kikombe kimwepuke.
Sawa. Ehe. Yes.
Isiwe kuna anaondoka kwa mapenzi na makusudi ya wanadamu. Alipohakikisha ya kwamba hakutakuwa mwanadamu yoyote aitwaye mchawi wala mshirikina au mganga wa kienyeji ambaye anahusika kwenye kifo chake, akahakikisha ni Yuda Iskarioti.
Sawa. Ehe. Sawa. Ndio.
Akamfanyia maombi ya kisasi ya kwamba kabla yeye hajapita kwenye kifo atatangulia yeye.
Wewe. Ndio. Hey.
Na mimi nimekuombea kwa Yesu, wote waliopanga mwezi huu kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 ya kwamba ni mwezi wa kafara.
Wote. Ndio. Ndio.
Watu watakufa kwa ajali, watu watakufa kwa magonjwa, watu watapata vifo vya ghafla.
Ehe. Ndio. Hey.
Kile kifo walichokuandalia watatangulia wao, lakini Yesu atakukomboa wewe.
Ndio. Aya. Amen. Yes.
Sema ameni ya radi.
Amina.
Yesu alipoyafanya maombi haya ya rangi nyekundu, Yuda Iskarioti akawa anaona damu kila mahala.
Ndio. Damu, damu, damu.
Akafika mahali akakiri, nalifanya makosa kuisaliti damu isiyokuwa na hatia.
Ndio. Ndio. Ehe.
Akavichukua vile vipande 30 vya fedha akavirudisha hekaluni.
Ndio.
Na hapo ndipo uchumi wa hekalu uliporejeshwa.
Aya.
Na mimi nakuhakikishia hazina mahali moyo hazina yako ilipo na moyo wako utakuwa pale pale.
Ehe. Hapo.
Vipande vile 30 vya fedha vilirushwa ndani ya hekalu kuonesha ya kwamba uchumi wa kanisa utarejeshwa.
Ndio. Ndio. Aya.
Na mimi naagiza kupitia madhabahu ya Yesu Kristo, uchumi wako urejeshwe tena, hatima yako irejeshe tena, kipato chako kirejeshe tena.
Amen. Pokea. Tena. Njoo.
Nasema fungu lako la kutimiza ndoto zako, kutimiza maono yako lirudishwe ndani ya kanisa.
Ndio. Ndio. Ay, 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 ay.
Na wote ambao waliokunyang'anya fedha zako, waliokunyang'anya nyota yako, watalazimishwa na kanisa, watakuja kutupa ndani ya hekalu.
Wote. Ndio. Yes. Ay, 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 tangazo.
Na wakitupa ndani ya hekalu, utakuwa umerudishiwa utajiri wako.
Amina. Hallelujah.
Muliuzwa bure na ninyi mtakombolewa bila fedha.
Ndio. Amen.
Amina kidogo, tafuta sehemu nyingine ya kupeleka.
Amina.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amen.
Wasaliti wa familia ni wengi, na adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Wengi. Ndio.
Wanaokufanya usifanikiwe hawatoki mbali, ni watu wa nyumbani kwako.
Ndio. Kabisa kabisa.
Yuda Iskarioti alikuwa na undugu wa karibu kabisa na Kristo, na ndio maana alikabidhiwa mfuko wa fedha.
Amen. Amina.
Lakini huyu huyu ndiye alipanga mipango ya kumwangamiza Kristo kwa sababu ya mazoea.
Yes. Kabisa kabisa. Mazoea.
Na nabii siku zote hakubaliwi kwao. Watu wanaweza wakakuchukulia poa, wakidhani wewe ndio yule yule wa zamani mlicheza pamoja, ndio yule yule mlifanya vituko pamoja.
Ndio. Wewe. Wewe.
Hawajui ulipokutana na Yesu historia ya maisha yako imebadilika.
Aya, tazama imekuwa mpya.
Lazima waelewe ya kwamba baada ya kukutana na Yesu historia ya maisha yako imefanya nini?
Ehe.
Imebadilika.
Amen.
Tazama, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
Ndio. Amen.
Kabla hujanunuliwa kwa damu ya Yesu, thamani yako ilikuwa chini sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi thamani yako ni ya juu, kwa sababu umegharamiwa kwa damu.
Wewe. Yes.
Madini yana kiwango, dhahabu ina kiwango, almasi ina kiwango, lakini damu ya Yesu haina kiwango.
Ndio. Eh. Ndio.
Ni damu ambayo ina thamani iliyopitiliza, kuamua kuutoa uhai wake ili apate kukupata wewe.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Ni damu ilitumika, iligharimu uhai.
Yes. Sante Bwana Yesu.
Wengine wanatumia nafasi yao kuzaa watoto, lakini Yesu hakuoa wala kuzaa mtoto.
Ni kweli. Eh. Kabisa kabisa kabisa.
Manake alikuwa wa thamani kuliko kitu chochote, na ndio maana aliitwa mwana wa Mungu wa pekee,
Ehe. Amen.
Kristo, mwana wa Mungu wa pekee.
Yes. Wa pekee.
Ule upekee unamaanisha thamani aliyonayo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwamba Mungu hakuwa na mwingine wa kumtoa zaidi ya huyu.
Amen. Yes.
Alikuwa anamtegemea yeye, lakini kwa ajili yako ili akupate akaamua kumtoa.
Ndio. Eh. Yes.
Manake thamani yako itakuwa ni kubwa zaidi.
Amen.
Unaitika taratibu, lazima utakuwa umelogwa.
Amina.
Kwa leo tunaanza safari ya maombi ya farasi mwekundu.
Leo
Kama ulikuwa unaingia vitani hauna farasi, sasa hivi Yesu atakupa farasi wako.
Sawa. Aya. Hey.
Utashangaa unawachakaza watu vikosi na vikosi kwa muda mfupi, na utawapiga kama mtu mmoja, kama jeshi la mtu mmoja.
Ndio. Aya. Aya, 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 aya.
Kwa nini?
Wewe.
Kwa sababu umepewa farasi wa vita, farasi wa rangi nyekundu.
Ndio. Ndio. Aya.
Namuona mama mmoja akichakaza wachawi upande wa baba yake na upande wa mama yake.
Wachakazwe. Wewe.
Namuona kijana mmoja akichakaza wachawi upande wa baba yake na upande wa mama yake.
Ndio. Wote.
Mwezi huu wa 10 mpaka mwezi wa 12, nasema mabaya walioyapanga yatatokea kwao.
Ndio. Yote. Ndio.
Mpe Yesu ushirikiano wa kutosha.
Amina.
Na kama unataka kupata matokeo, matokeo unaanza kuyapata leo leo. Sema amina ya radi na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Kitabu kile cha Luka, Luka sura ya 10 na mstari wa 34.
Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 34, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi,
Ehe. Ehe. Mtunzeni huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi,
mimi nitakaporudi nitakulipa.
mimi wakati nitakaporudi nitakulipa.
Yes.
Jeraha la uchumi.
Jeraha Yes.
Watu wengi wana jeraha la kiuchumi, na hilo jeraha halijapata tiba.
Ni kweli. Yes. Bado.
Hakuna jeraha lenye maumivu makali kama kukosa fedha.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Jeraha la uchumi
Yes.
ni kidonda, na wengi kimekuwa kidonda ndugu katika familia na katika ukoo.
Yes. Kabisa kabisa.
Ukigusa kwenye eneo la uchumi ni kama unawatonesha watu kidonda cha miaka mingi.
Kabisa kabisa kabisa.
Hawana msaada.
Ni kweli.
Sema amina ya radi.
Amina.
Lakini walio wajeruhi ni vibaka. Walio wajeruhi ni maadui, wevi.
Ndio.
Na hawa ni mwivi, ni shetani.
Ndio.
Biblia inasema mwivi haji ili avunje na kuiba na kuua.
Yes. Yes. Ndio.
Lakini mimi nimekuja muwe na uzima tena muwe nao tele.
Yesu. Yesu karibu.
Mtu huyu aliyevamiwa na majambazi walitumwa na shetani.
Yes.
Kwa sababu shetani ndiye mwizi, ndiye jambazi.
Amina. Yes. Amen.
Mbona hapo amina unaitika? Wewe ni mjomba wako nini?
Hapo.
Maana tunapomtaja taja vibaya tunaona unajisikia kichefuchefu. Au ni anko wako?
Wewe.
Leo tunamaliza biashara na yeye na tunakufarakanisha naye akuachie.
Aya. Leo. Leo.
Kama sio kukuibia ungekuwa mbali.
Ndio. Ni kweli. Yes. Yes.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Anatiwa jeraha na kunyang'anywa kila kitu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakapita watu kadha wa kadha, hawakuweza kumsaidia.
Ehe. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini alipokuja Msamaria mwema,
Sawa.
akamfuta, akazitia jeraha zake divai na mafuta.
Mafuta. Yes.
Divai inasimamia alama ya damu ya Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Maombi mekundu na mafuta yanasimamia utawala wa ufalme wa Mungu.
Amina. Yes. Amina.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Yes. Amina.
Amenituma niwatangazie wafungwa watafunguliwa, na maskini wapokee habari njema ya kwamba umaskini utawaaga bye bye, na wataingia kwenye kundi la watu waliopona jeraha la uchumi.
Yes. Yes. Bye bye. Amen.
Sema amina ya Rabbi.
Amina.
Kuna watu wamezulumiwa, kuna watu ambao wanafanya kazi kubwa lakini wanalipwa kidogo, wamejaa vidonda katika miili yao, vinalambwa na mbwa.
Kidogo. Ndio.
Wao ni watu tu wanakula makombo yanayodondoka katika meza za bwana zao.
Majeraha. Ndio.
Ukiangalia watu wengi hawana uchumi, vyanzo vya kiuchumi vya uhakika.
Kabisa kabisa.
Ni watu wanaotegemea kupata makombo, kulipwa lipwa tu viela vidogo vya kusukuma sukuma maisha, vya kupumbazwa pumbazwa.
Ni kweli. Yes.
Lakini ukiangalia mwenyewe hauna sosi ya kiuchumi.
Yes.
Leo mwili wako nguvu zikakuisha, ama ukapata jeraha, labda umepata ulemavu.
Sawa. Yes. Sawa.
Hivi maisha yako yanaweza kuendelea bila kutegemea watu?
Tujiulize, tujiulize.
Usijifariji na uzima ulionao sasa hivi.
Amen.
Sema amen ya Rabbi.
Amen.
Kuna ajali, watu wanaugua, wanakatwa mikono, wanakatwa miguu, watu wanapata maradhi makubwa, hawaruhusiwi kufanya kazi nzito.
Ndio. Ni kweli. Kabisa kabisa. Yes.
Hivi kama hujapona jeraha la kiuchumi, hauoni asema utaondoka kwa aibu?
Amen. Kabisa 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 kabisa.
Hayo mi ndio maisha na yapiga vita usiku na mchana.
Amen.
Maisha ya kuondoka ukiwa umechangiwa jeneza.
Ndani ya familia yenu kuna wachawi.
Wapo.
Wahusike kukutafutia umaskini. Wahusike kukuletea magonjwa. Tena wahusike kuchangia amo na jeneza. Litakuwa jeneza au utakuwa ungo?
Ungo. Yes.
Wewe kwa kweli hauendi kupumzika.
Kabisa kabisa.
Wana ajenda ya kukuchukua tena wakakutumikishe kwenye kazi zao.
Ni kweli kabisa. Yes.
Biblia inasema heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao.
Amen.
Kifo ni kupumzika.
Ndio.
Hawa wachawi wanaokuonyesha usiku na mchana. Ukilala huko maporini, ukilala huko makaburini, ukilala huko angani unapaa. Huyu anayekushughulisha usiku kucha nani?
Nani?
Ukilala huko kijijini.
Yes.
Nauli yenyewe ya kwenda kwenu umekosa.
Hapo.
Lakini ukilala huko kijijini,
wewe
nani anakusafirisha bila nauli?
Nani huyo?
Na watu wenyewe uko nao ni wa marehemu. Mbona ukiwa macho hauwaoni? Kuna biashara nyingine inaendelea katika ulimwengu wa roho.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya rani.
Amen.
Na kadiri unavyotumikishwa katika ndoto, ndivyo maisha yako pia yanavyotumikishwa.
ndio Vile vile.
Na hata baada ya kifo chako utakuwa mtu wa kutumikishwa. Ndio maana napambana na wewe usiku na mchana.
Amen.
Hata wanitukane, ana ibada za vitu. Lakini kama ndio vya kukukomboa kutoka kule ulipo, hizo ibada zao zisizo na vitu vimekusaidia nini?
ndio Hakuna msaada.
Hizo ibada ambazo wao wanazo za maana zisizo na vitu zimekusaidia nini?
Zimeshindwa.
Mbona umepauka? Mbona umekuwa jangwa?
Ni kweli.
Mbona umekuwa na ukame?
Ndio.
Mbona hauna kitu? Mbona unakuwa omba omba?
Ni kweli.
Mimi maombi yangu siku zote ni ya kukukomboa.
Yes.
Utoke kwenye kutegemea watu.
Ndio.
Umtegemee Yesu na Yesu akupe uchumi wa kujitegemea.
Amen.
Umtegemee Yesu na Yesu akugange jeraha la umaskini.
Anatosha.
Jeraha lolote ni sharti liwe na limetoa damu. Kidonda chochote ili kipatikane, ni sharti kuwe kumemwagika damu.
Sawa, Ni kweli.
Huwezi kujeruhiwa ukawa na jeraha bila kumwagika kwa damu.
Kabisa kabisa.
Na majeraha haya anayozungumzwa hapa na Yesu ni jeraha la kiagano.
sawa Agano.